Bwana, hali ya hewa imeweza kuchafuka katika level ya hali juu sana kutokana na hichi ambacho kinaendelea katika mitandao ya kijamii, na imekuwa ni moja kati ya story ambayo ni kubwa sana na inazidi kuangaliwa katika level ya hali ya juu sana kutokana na wahusu macelebrity wakubwa ambao of course wamekuwa na influence ya kiasi kikubwa sana, lakini pia wamekuwa ni watu ambao tumekuwa tukiona impact yao since miaka 2015 walipokuwa pamoja katika uhusiano wao wa kimapenzi, na mwisho wa siku pia hata wanapokuja kuachana pia wameweza kufanikiwa kupata watoto wawili ambao of course wamekuwa ni reason kubwa sana ya wao kuendelea kukutana siku hadi siku, kuendelea kutengeneza bond, lakini pia kuendelea kupata reaction tofauti tofauti kila siku, kitu ambacho of course kinazidi kuongeza kitu kikubwa sana katikati yao. So imekuwa ni issue ambayo imeweza kuwashtusha idadi kubwa watu, kwa sababu ni issue ambayo inahusu macelebrity wakubwa ambao of course wana influence katika industry ya music. Lakini ukiachana katika industry ya music pia tumekuwa tukiwaona wakiwa maambassador wa vitu mbalimbali, lakini pia wakionekana kwenye mamovie ambayo ni makubwa sana sana sana. So si wengine bali ni Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady ambao hawa bwana wamekuwepo for the years wakiwepo kwenye uhusiano wao, ukaribu wao kuanzia kwenye uhusiano wa kimapenzi mpaka hivi sasa tunazungumzia ukaribu wao upo au uhusiano wao upo kwenye swala la malezi, kwa sababu ni wazazi wenza. Walifanikiwa kuweza kupata zawadi ya watoto wawili ambao si wengine bali ni Tiffah na Nillan, ambao of course imekuwa ni reason kubwa yao kuendelea kukutana mara kadha wa kadha na kuendelea kutengeneza bondi yao kwa kiasi kikubwa sana sana kila siku. Japokuwa bwana kuna mambo mengi ambayo amekuwa akitokea hapa katikati na amekuwa akizua sintofahamu kwa kiasi kikubwa sana. Kumbuka kwamba Diamond Platnumz ni superstar mkubwa sana kutokea hapa 255 na ana mafanikio makubwa sana ya kimuziki, lakini pia ya kimaisha pia, kutokana na namna ambavyo kila siku bwana anazidi kukua kwa kasi kwa kiasi kikubwa sana, kitu ambacho of course kinazidi kumfanya bwana aendelee kuishi katika mazingira ambayo yanakuwa ni bora sana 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 na ya kumvutia pia mzazi mwenza huyu ambaye si mwingine bali ni Zari the Boss Lady. That's why tumekuwa tukiona bwana ana link up mara kadha wa kadha, lakini pia kuna ruti nyingi ambazo Diamond Platnumz anakuwa anazifanya kuelekea kipande cha South Africa, na akifika South basi ni lazima aweze kwenda nyumbani kwa Zari the Boss Lady, ambako pale bwana yuko na mpenzi wake pia mwingine hapa anaishi naye ambaye si mwingine bali ni Shakibu, ambaye of course amekuwa pia na quarrels nyingi sana na Diamond Platnumz na amekuwa akiwa anachukizwa sana na vitendo ambavyo anakuwa anavifanya Diamond Platnumz mara kadha kadha. So imekuwa ni issue ambayo imechukua nafasi kubwa sana, sometimes itakuwa ni gumzo kweli kweli, lakini hii bwana ni issue ambayo of course haikwenda viral sana, lakini hichi ambacho amekuja kukifanya huyu mwanadada ambaye of course amekuwa akipenda kujiita kama ni dada wa taifa, lakini idadi kubwa ya watu imekuwa ikimtambua kwa jina la Mange Kimambi. Hichi kitu ndio kimechukua nafasi kubwa na kuweza kuwashangaza idadi kubwa watu, kwa sababu wengi bwana wameweza kukipa masikio kweli kweli. Na hii ni kutokana na kwamba vitu vyake vingi ambavyo akivitoa bwana amekuwa akitoa vitu ambavyo vipo behind the scene, ambavyo of course wasanii wengi bwana wamekuwa wakivificha, imradi bwana visiweze kuharibu ile image yao au brand yao ambayo wamekuwa wakiitengeneza kwa kipindi cha muda mrefu, ambayo of course ndio imekuwa ni chanzo kikubwa cha wao kuendelea kupiga maokoto na kujitengenezea mazingira bora zaidi ya kuendelea kuishi maisha ambayo yanakuwa ni ya kinyamwezi kweli kweli, au maisha mazuri kwa namna moja au nyingine. So pindi ambapo wanakuwa wanaona vitu vyao bwana ambavyo waliweza kuvificha vinaletwa wazi kabisa, na kitu ambacho of course kinakuwa kinawapa mshtuko kweli kweli na kuweza kuwafanya pia waingie katika pressure ambayo ni hali ya juu sana. So ndio kitu ambacho kimeweza kuhappen na kimekuwa ni gumzo kweli kweli na kuchukua nafasi kubwa sana mpaka hivi sasa, kwa sababu kimeweza kuwashtusha idadi kubwa watu, na wengi bwana wameweza kukiangalia katika namna fulani ambayo imekuwa ni tofauti sana, kwa sababu imekuwa kama vile ni gumzo na imekuwa ni ghafla sana wao kuweza ipokea issue hii ambayo Mange Kimambi bwana ameamua kuiweka wazi, ambayo of course inawahusu hawa celebrity wawili ambao si wengine bali ni Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady. Kwanza hichi ndio kitu ambacho kimeweza kumfanya pia hata Zuchu bwana kuweza kupata na mshtuko wa ghafla, kwa sababu ni swala ambalo hakuamini kwamba huenda lingeweza kufanyika na hawa watu wawili ambao of course ukaribu wao pia umekuwa ukimpa mashaka kweli kweli kwamba huenda kuna muda ambao wanakuwa wanapasha makabichi, kwa sababu tayari walishakuwa kwenye uhusiano wa kimapenzi. So ni kitu ambacho of course kinakuwa kinampa pressure ambayo ni hali ya juu sana sana kwa muda mwingi. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel, yeah, New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, kwa sababu New Trending for better info. So imekuwa ni issue ambayo imechukua nafasi kubwa sana mpaka hivi sasa na imekuwa ni gumzo sana katika mitandao ya kijamii na inaendelea kuangaliwa katika namna ambayo imekuwa ni tofauti sana, na idadi kubwa ya watu bwana imeweza kushtushwa na hichi kitu ambacho kimechukua nafasi kubwa mpaka hivi sasa. So ni swala ambalo limeweza kuwashangaza wengi sana na kuweza kuchukua nafasi kubwa mpaka hivi sasa, kutokana kwamba wengi bwana, kwa hichi ambacho wameweza kukivujisha Mange Kimambi kuwahusu hawa watu wawili ambao ni Diamond Platnumz na Zari Boss Lady, ndicho ambacho kimeweza kuwachanganya katika level ambayo ni hali ya juu sana mpaka hivi sasa. So Mange Kimambi bwana ameweza kuweka wazi video ambayo imekuwa ikionyesha hawa watu wawili wakiwa katika mazingira fulani ambayo ni ya kisintofahamu kweli kweli, na idadi kubwa watu wameweza kushangazwa zaidi baada ya kuweza kuona kwamba Diamond Platnumz basi huwa anapasha vipolo kwa namna moja au nyingine, lakini wengi wameweza kumwangalia Diamond Platnumz kama ni mtu fulani ambaye huenda labda kuna vitu fulani alikuwa ameweza kuvikosa kwa mpenzi wake ambaye ni Zuchu, so akaamua aweze kurudi kwa mpenzi wake ambaye ni Zari the Boss Lady, akihisi kwamba anaweza kupata vitu vyake vile ambavyo alikuwa anaviwish kuweza kuvipata katika muda husika, na hii huenda ikampa alert pia Zuchu kuweza kuongeza ubunifu zaidi au kuweza kuua pia uhusiano wao kabisa na kufanya kila mmoja akaweza kupita katika njia yake kwa kiasi kikubwa sana. So hii ni issue ambayo imechukua nafasi kubwa na kuweza kuwa ni ngumzo kwa kiasi kikubwa sana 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 mpaka hivi sasa. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, kwa sababu New Trending for better info.